Karibu sana mpenzi mtazamaji, katika video hii nataka tujifunze kuhusiana na dawa ya macho. Na hii dawa ya macho inafaa kila mtu ambaye hasa watu ambao wanavaa miwani. Itakusaidia kwa sehemu kubwa sana. Na unatakiwa kuwa na kitu kimoja tu, unatakiwa kuwa na kifuu cha nazi. Kifuu cha nazi inamaanisha ile nazi ambayo imekomaa, ile ambayo inakuwa na rangi ya kaki, ile ambayo inakuwa ngumu kiasi kwamba ukipasua utakuna utapata ile kitu cha ndani. Sasa baada ya kuwa umeshatoa ile nazi, utapata kile kidude cha nje, kile kigumu kabisa. Hicho ndio tunakiita kifuu cha nazi. Sasa hicho kifuu cha nazi unatakiwa ukichome. Unakichoma, unapata ile mkaa mkaa wake ule, alafu utauponda ponda kupata unga. Ule unga utautumia kwa namna ifuatayo. Utaweka kijiko kimoja cha chai. Kijiko cha chai ni kile kidogo kabisa, kale kadogo kale sio kile cha chakula, kile cha chai kidogo. Nadhani umenielewa. Hicho cha chai sasa unatumia kijiko kimoja kwenye maji ya uvuguvugu kikombe kimoja. Kwa hiyo kijiko kimoja cha chai unakoroga kwenye maji ya uvuguvugu kikombe kimoja. Alafu unakunywa asubuhi, unakunywa mchana, unakunywa na jioni. Lakini hakikisha kwamba muda unaokunywa iwe ni angalau nusu saa mpaka lisali moja kabla ya chakula. Kwa hiyo asubuhi nusu saa kabla ya chakula, mchana nusu saa kabla ya kula na jioni nusu saa kabla ya kula. Kwa hiyo utafanya hili zoezi kwa siku 14, yani wiki mbili. Kwa uwezo wa Mungu mambo yataenda vizuri sana. Lakini ili uweze kupata matokeo mazuri, hakikisha kwamba unafuata utaratibu wetu ule wa chakula hai. Nimefundisha katika video iliyopita, ukitaka maelezo ya kina zaidi angalia video ambayo imetangulia. Lakini kwa kifupi ni kwamba ongeza kiwango cha matunda kwenye chakula chako, ongeza kiwango cha mboga mboga kwenye chakula chako, na hasa vyakula vya mchana na chakula cha jioni. Hakikisha kwamba unatengeneza kachumbari ambayo umeitengenezea dressing ya mafuta. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi hakikisha kwamba unaangalia ile video ambayo imepita na kuwekea link hapo kwenye description ili uweze kuangalia vizuri kuhusiana na maelekezo ya chakula. Lakini ukifanya hivi ukafuata maelekezo ya chakula na ukaongezea na lile zoezi, naamini kwa uwezo wa Mungu utakuwa vizuri sana. Na kama tatizo lako ni la muda mrefu sana, labda tuseme kuanzia miaka 5 na kuendelea hivi, unaweza ukanitafuta nikakupatia dawa ambayo ni more specialized kwa ajili ya matatizo ya macho peke yake. Na kama unahitaji pia ushauri mwingine wa ziada, unaweza ukawasiliana na mimi kwa namba 0767 759137. Mimi naitwa Yusuf Mohamed ama Nite Nature. Na kama ni mgeni hapa kwenye channel yetu, hakikisha kwamba una subscribe ili video zingine ambazo zinakuja usiweze kuzikosa. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki.